Kwanza poleni sana waandishi wa habari kwa kusubiri. Tumechelewa kuanza kwa sababu ilikuwa ni nje ya uwezo wetu, lakini tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya ya kuhabarisha umma wa Tanzania kwenye mambo kadha wa kadha, hasa kwenye tasnia yetu ya michezo, maana yake ya football and sports and games. Kikubwa ambacho nimewaita leo mbele yenu sio mgeni, kwa majina Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba, shabiki wa klabu ya Simba kindakindaki. Kuna jambo limetokea nikasema niwaite tupeane kidogo ABCD. Kushoto kwangu hapa ni Madam Faiza, yeye ni modo, ni mwanamitindo, lakini pia ni mshabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tupo naye hapa, lakini kubwa ambalo nimelileta kwenu kama waandishi wa habari, jana kumetokea tukio kubwa nchini Tanzania. Tumeona taharuki mbalimbali imetokea mara baada ya jeshi la polisi Tanzania kukamata shehena ya jezi feki ambazo zimetengenezwa kwa midhania ya kuwa ni jezi za Simba hizi mpya za mwaka 2025-26 ambazo zimetolewa na mzabuni wetu kampuni ya Jayrutty Investment chini ya mkurugenzi wake Rwegasira Joseph. Video hizo zimetembea mbalimbali na yeye ni Rwegasira amekuwa ni mmoja wa watu ambaye ndio amekuwa sosi wa habari hiyo, na sisi wengine tukawa tumepata hizo habari. Lakini mimi binafsi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi nimekuwa nikitumia taarifa mbalimbali kwamba kuna jezi feki zinaendelea mitaani. Mimi kama mdau wa soka, kama shabiki wa klabu ya Simba mwenye uchungu na klabu yangu, lakini kama mwanachama mwenye haki ya kuisemea klabu yangu, mara ambapo naona mambo yameenda tofauti, nikasema hapana, ipo haja ya kuambia Watanzania hasa mashabiki wa Simba madhara ya kununua jezi feki au madhara ya matukio kama haya. Ni rai yangu mimi kwa wana Simba wote nchi nzima, wanapaswa watambue, bila wao, bila nguvu yao, bila kujitoa kwa klabu yao, klabu yao haiwezi kwenda sehemu yoyote na wala haiwezi kufikia malengo. Sasa shabiki ambaye ni wa thamani ni yule shabiki anayechangia klabu yake mapato kwa kununua jezi au bidhaa zinazotengenezwa na klabu yake. Maana yake ununue jezi original ambayo imetengenezwa na klabu yako inayosambazwa na mdhabuni halali aliyehalalishwa na klabu yako, ambaye sisi tuna mzabuni wetu halali ni Jayrutty Investment Company Limited. Huyo ndio mdhamini ambaye amepewa authority, mandate au mamlaka ya kutengeneza jezi za klabu ya Simba kwa miaka 5, na Simba ametupa bilioni 38.5 kwa kipindi cha miaka 5. Maanake ni hela nyingi ambayo kama klabu katupwa kuisaidia klabu kujiendesha. Hata wachezaji wazuri mnaoona nyinyi wakina Alassane Maodo Kante, kina Jonathan Sowah, Anthony Mligo, Yakubu Selemani hawawezi kupatikana kama mdhamini huyu asije kuja kuwekeza ndani ya klabu ya Simba. Sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano sana wa kuigwa barani Afrika, na ndiyo maana tumepokea, ndio mashabiki pekee ambaye tulipewa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika iliyotolewa na CAF pamoja na FIFA kwenye mashindano ya African Football League. Tunayo dhima dhamira ya kuilinda klabu yetu kwa nguvu zote. Pale tunapoona kuna maharamia wanataka kuihujumu klabu yetu kwa mapato na kumkosesha mapato klabu yetu, na hasa mwekezaji ambaye amekuja kutushika mkono ili klabu yetu iweze kujiendesha. Sisi tusipopiga kelele, atapiga kelele nani? Shabiki aliyoko Musoma, aliyoko Geita, aliyoko Kigoma kule kwetu, ambaye hana nguvu ya kuongea au hana platform, atapiga kelele wapi? Ni ukweli usiopingika, jezi feki zipo nchini, na mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, nimeona ipo haja ya kulaani vikali kwa maharamia wote ambao ni baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kutengeneza jezi feki na kuziingiza sokoni kwa nia na madhumuni ya kuihujumu klabu yetu mapato, na hasa mwekezaji ambaye ameshatoa pesa tayari kwenye klabu ya Simba. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi na wanachama wenzangu nimekuja kuwa kisemeo, mmoja wa watu ambao labda nina sauti kuambia au kufikisha jambo kwenye jamii na likafika. Niwaambie wanachama wa klabu ya Simba, ukinunua jezi feki timu yako haipati mapato. Jonathan Sowah hatopata mshahara wa kununua jezi feki. Huyo unayemwona leo Maema Analipwa pesa nyingi, hawezi kupata mshahara na bonus kwa wakati kama utaendelea kununua jezi feki. Nunua jezi original ambayo imetengenezwa na mzabuni wako ambaye ni Jayrutty Company Limited, ili timu yako ipate mapato, ili baadaye sasa tukaidai klabu yetu matokeo mazuri uwanjani, kwa sababu we all know kwamba timu inapokuwa na hela financial muscles yake ikawa iko stable, maana yake tunaamini hata uwanjani itafanya vizuri. Timu yetu imesafiri, iko Francistown pale nchini Botswana, imekwenda kucheza na Gaborone. Transport logistics tu za kwenda Gaborone ni hela nyingi ambayo timu imetumia. Bila hawa wadhamini ambao tunao watuletea hela, timu haiwezi kufanikiwa. Leo tunakwenda kucheza CAF Champions League siku ya kesho Jumamosi dhidi ya Gaborone, mchezo wa kwanza wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama wachezaji hawapati posho, hawapati mishahara kwa wakati, maana yake hawawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuja kutoa ujumbe kwenu, tuiunge mkono klabu ya Simba, tuiunge mkono timu yetu kwa kuisapoti kwa kununua jezi zake original ambazo zinasambazwa na mzabuni wetu Jayrutty Investment Company Limited. Kwa kufanya hivyo, hata hawa maharamia ambao wanatengeneza jezi wakiona mtaani hazinunuliki, maana yake automatically wataacha. Jana nilikuwa napitia social media, Instagram, nimeingia pale kwenye page ya Lugasila, CPA Lugasila Joseph ambaye ndio mkurugenzi wa Jayrutty Investment Company Limited. Nikashangaa kuona video zaidi ya 8 zimepostiwa. Jeshi la Polisi Tanzania limekamata mashehena na mashehena ya jezi feki ambazo tayari ziko madukani, zimesambazwa mikoani, watu wameanza kuzinunua. Tena wanauza kwa bei nafuu ili wakushawishi wewe mwana Simba uone kwamba jezi ya Simba inapatikana kwa bei nafuu, ndio kitu cha msingi cha wewe kufanya. Kumbe ukitoa 30,000 yako au 20,000 wauziwa au 15,000, timu yako haipati mapato. Anayepata mapato ni yule ambaye anakuuzia jezi feki. Tujifunze kuchangia klabu yetu mapato. Dhima au kazi ya mshabiki yote duniani ni kuisapoti klabu yake. Kwanza kwenda uwanjani timu inapokuwa inacheza kwa kutoa viingilio ili timu yako ipate mapato kupitia gate collection. Pili, kuhusika kwenye matamasha au matukio mbalimbali ya klabu yako ya Simba pale unapopata nafasi. Lakini tatu ni kununua jezi au vifaa vyote vya kutengenezwa na klabu yako ambako vimehalalishwa kwamba ni halali na sio fake. Na jezi za Simba ni kuzitambua uhalali wake ni rahisi sana. Jezi yetu sisi ina barcode ya kuskani, iko kushoto hapa chini. Unaangalia hiyo jezi yako ukifungua, kama ina barcode ya Simba ya kuskani, ukiskani inakuletea Diadora, kampuni ambayo ndio ambayo inazalisha jezi hizi chini ya kivuli cha mwekezaji Jayrutty Investment Company Limited. Kwa ni rahisi. Kwa ni rai yangu kwa wanasimba na wanachama nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara. Kuna taarifa nimepata kutoka Musoma, Geita, Kigoma, Kahama, Mwanza kwamba jezi feki zimeshaingia. Zipuuzeni ili hawa ambao wametengeneza jezi feki wakose cha biashara ya kufanya, tuwe tumewatia hasara.